Hey, Hadija rafiki yangu, siamini rafiki yangu, nimekuja kutia baraka nilivyosikia Hadija umenunua gari. Yaani Hadija ulivyonipa zile habari Hadija, si nimeshindwa hata kulala. Nikasema vipi mimi nisije nikalipima hilo gari. Hadija, he, baba mkwe kajikokotoa, baba mkwe kajiweza, baba mkwe kanikosha jamani, kukununulia rafiki yangu gari. Jamani Hadija, yani umaskini bye bye. Mkamate baba mkwe vizuri, huyu ndo mwanaume sasa. Hao wengine wote pepere pepeche tu, manake hao kina Bili hawana msaada wowote. Ni mume wako lakini yupo kama hayupo, yaani kama msukule vile. Au Hadija ukute huyo Bili ndo kimbola chao, yaani ukute Bili ndo ambaye anaingiza hela pale nyumbani, yaani bila kumgeuza zuzuta, manake Bili kapoa, Bili yaani Bili yuko kama uji ambao haujaiva. Yaani Hadija, hongera rafiki yangu, hongera sana. Yaani naishiwa hata maneno ya kukwambia Hadija. Shoga we, maneno yanavyokutoka, unavyopaparika, unavyotantalanta, hehe, ni gari tu umepanda. Sasa nikikupeleka kwenye mjengo wangu shogangu, si ndo yaani utabaki mdomo wazi. Nimeamua kukupandisha kwenye hii gari ili tuzindue gari na huu mtaa tuusafishe, manake nimefanya kazi ya ziada mpaka nalipata hii gari. Sio mchezo jamani, umesikia wewe? Hey, Miriam, sikiliza nikwambie rafiki yangu, siku yoyote ukitaka kitu chako, weka malengo yako, nakwambia utakipata. Yaani focus ambayo uko nayo ndio ambayo itakuletea wewe kile kitu ambacho unachokitaka. Hadija, wapi focus? Mambo ya kizungu hayo jamani. Focus huyo yuko wapi? Au focus huyo ndo nani? Mbona Hadija unaniacha njia panda jamani, unaniacha hapa na elea elea tu, sielewi niende huku, sielewi niende huku. Hebu nipe mimi. Rafiki yangu, focus tena, unataka kumjua focus? Focus ni neno la Kiingereza na wewe he. Miriam, na wewe hebu uendage shule kidogo jamani. Tuneno tu wa Kiingereza tu Kiingereza, unajua tukisha kuwa tajiri lazima utuongeongee, yani utupie tupie na watu wajue kwamba na wewe umo. Kumbe hamna kitu chochote, shule yenyewe haujaenda. Vineno tu vinakuja vya Kiingereza Miriam. Nikuulize binti, tokea nimekutuma hiyo chai imechukua muda gani eh? Unapika na miguu ama unapika na mikono? Nyumbani kwenu ndivyo mnavyofanyaka kwa wazazi wenu? Yaani unaagizwa kitu unakaa masaa 270 eh? Wewe huwezi kumchangamkia mkwe wako eh? Unajua mkwe wako ni mama, unaelewa? Amekuletea mume duniani, hata kama sikumzaa lakini nilimsomesha, umesikia? Nilimsaidia. Bila kumsaidia mimi asingekuwa hapo alipo. Kwa hiyo unatakiwa uchakarike, uwe pendo, ufanye kazi kwa bidii na juhudi. La sivyo na wewe nitakutimua hapa nyumbani, kwa sababu naona maisha ya hapa yanakaribia kukushinda. Mama mkwe, najitahidi sana kufanya kazi mama yangu, lakini hata siku moja huwezi kuona kwamba mimi nimefanya kazi ama mimi nafanya chochote. Yaani una kazi ya kuninyanyasa, una kazi ya kunisimanga, una kazi ya kunitolea maneno. Kuanzia asubuhi mimi natembea tu, natembea kiguu na njia. Mimi hata kwetu nilikuwa yani siwezi kuzunguka masaa yote haya eh? Hapa kwako hata muda wa kupumzika sipati mamangu. Hebu kuwa na huruma. Mbona Hadija unamwacha Hadija, umemshindwa? Hadija anatoka anaenda na shughuli zake. Sisi wengine yani hata tukinyanyua mguu tu kwenda kanisani ni shughuli. Unaambiwa hakuna mtu wa kuweza kufanya kazi yoyote huku nyumbani. Kweli imefikia hapo mama mkwe? Kwa nini unaninyanyasa kiasi hicho? Yaani wewe ulikuja hapa kupumzika eh? Ulikuja kupumzika, uliolewa ili uje kupumzika. Haukuambiwa kwa kwenu utawakuta baba yake na mama yake eh? Unatakiwa utuhudumie. Yaani ukisikia hata nimekohoa, yaani ukimbie kidogo uvunjike mguu. Umesikia wewe eh? Huyo mwanaume mwenyewe unashindwa kumfanya msafi. Wewe mwenyewe kama uko namna hiyo, huyo mwanaume atakuwaje msafi? Yaani mpaka mimi nitoke nianze kuwakagua watoto wangu niangalie kama wameenda kazini wasafi eh? Wewe uliambiwa huku umekuja kustarehe. Ungestarehe ungebaki kwa baba yako na mama yako kule kwenye shida nyingi na chawa nyingi. Sio ungekuja kwenye hili jumba bangalo alafu unasema kwamba umekuja unataka kupumzika. Unataka kupumzika? Mimi mwenyewe nimepumzika baada ya kupata pesa. Wewe una pesa za kupumzika wewe? Hebu nenda kaniletee chai, kisirani mkubwa wewe. Da, mama mkwe, najitahidi mamangu, lakini naona nakaribia kufika mwisho. Mm? Na mimi itabidi nitafute nyendo zangu niweze kwenda nazo. Umezidi kunitukana matusi ya nguoni. Hata kama kwetu ni maskini, lakini kumbuka kesho naweza nikawa tajiri. Umesikia mama?
Na mimi ndo ambaye ninakusaidia sana hapa nyumbani kuliko wakwe zako wote wengine, hata muda na wewe hawana, eh? Mama, unatakiwa uniheshimu sana na kuwe na mipaka baina yangu mimi mkwe wako na wewe mama yangu. Sikatai huyu ni mtoto wako, ulimsaidia ndio, lakini kuwa mtoto wako hakumaanishi kwamba ndo uanze kutuendesha kama vigari vibovu. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Sinawalisha nyinyi kunguni, eh? Huyo bwana wako angekuwa na pesa za kutosha, angeenda akapanga huko ama akajenga jumba. Bado anakaa ndani ya nyumba yangu, alafu unaniambia bwana wangu. Huyo ni bwana sasa? Huyo ni sawa na mtoto wangu. Mimi ndio ambaye natoa pesa mle, eh? Natoa pesa katoto kenu kaende shule, ningeamua nikiache hapa. Wewe hebu kafanye kazi, unafikiri hizo pesa zangu zitarudije, eh? Mwangalie kwanza, una kichaa nini wewe? Hebu mwambie mamako aanze sasa kufanya yale majukumu ambayo mimi nafanya, kama ataweza, kama ana pesa. Usije ukaongea kitu ambacho kitakuletea matatizo baadaye. Mwangalie kwanza, mjinga wewe. He, Mama Bili, sija kuona siku nyingi rafiki yangu, nikajua sijui umekwenda wapi, nikajua hata umesafiri. Kumbe huko mji huu ni wali wamezidi kule, ukafurahi sana, ukashindwa hata kuja kunisalimia, ama kuna vitu gani jamani vinavyofanyika huko? He, na umekuwa msichana, yani umekuwa msichana kweli kweli. Yaani mi najiona sasa naanza kuzeeka. Nimekuwa msichana wapi rafiki yangu? Kule nyumbani ni kichefuchefu, yaani bila kujijali na hizi pesa zangu ambazo niko nazo, unaweza ukapata kichaa kule nyumbani. Yaani kuna yule mkwe wangu yule Hadija, yaani mke wa Bili, ananipasua kichwa. Yule nipasua kichwa takataka mpwa, yaani hata umwambie hivi hafugiki, yaani anaruka anarukia huku, ni kutembea ni kutembea tu. Mwanamke anarudi nyumbani saa 6 za usiku. Umewahi kuona wapi rafiki yangu mwanamke saa 6 za usiku ndo anakuja parakachu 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 parakachu, eh? Wewe unaweza ukavumilia iko kitu kweli? He, saa 6 za usiku Mama Bili ya huyo ana mambo yake, ana mambo yake, angalau asije akaleta ugonjwa kwa kijana wako. Maanake Mama Bili, ninavyokujua unavyojua kupata pressure rafiki yangu, mwangalie mapema, saa 6 za usiku mwanamke ambaye ameolewa amefundwa kweli huko kwao, eh? Mpaka akaja yani akatoka huko kwao akaolewa. Mama yake ni mama wa design gani, eh? Ni mama ambaye amefundwa ama ni hawa wamama wa huku mjini ambao ni wamama wanaenda wako na kisasa, eh? Rafiki yangu umenishangaza, umenishangaza sana. Yaani rafiki yangu, bora na wewe unisaidie kushangaa, kwa sababu mimi nimeshashangaa nikashangaa na mpaka yani mdomo ukabaki wazi. Mimi sijawahi kuona, yaani ndo naona kwa huyu Hadija, huyo mamake mwenyewe ni kiperuperu tu. Hey, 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 hey. Yaani Bili pale tumepigwa kwa Bili, hamna mwanamke pale, na nimeshamwambia Bili asishirikiane naye, amwache aje aondoke, tumuondoe. Yaani hapa natafuta tu muda nimfukuze rafiki yangu. Yaani usinione hapa nina ka pressure, yaani kanapanda pukututu panashuka pukututu pukututu, yaani acha kabisa.